Mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, tunawasihi mkazisome nyaraka zote tunazowapatia leo ili ziweze kuwasaidia katika ujazaji wa fomu za kuomba kuteuliwa kuwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kufanya kampeni na michakato yote ya uchaguzi. Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais, baada ya maelezo hayo machache, naomba niwakabidhi begi maalum lenye fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais pamoja na nyaraka zingine kama nilivyoeleza katika maelezo yangu ya awali. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgombea kiti cha makamu wa rais umependekezwa na kupongeza kugombea kiti cha makamu wa rais, naomba sasa mnyanyuke hapo, sogee pale, ni mwenyekiti atasogea tuweze kuwakabidhi fomu. Naomba Mheshimiwa
Nashuka nashuka
Mwenyekiti, naomba niwakabidhi mgombea cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Tanzania rejista ya kuonyesha kwamba tumewakabidhi fomu hizo kusainia kwa kuandika majina yao, chama cha siasa na saini zao. Mwenyekiti, naomba sasa tupate rejista.
Na mtazamaji wa TBC1 tayari mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi wameshakabidhiwa fomu ya kuwania ya uteuzi ambayo imetolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, na sasa wanasaini kuthibitisha kwamba wameshachukua nyaraka hiyo muhimu kutoka kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, hivyo kuwa tayari kutekeleza matakwa ya kisheria na taratibu na miongozo mbalimbali ambayo imetolewa kulingana na utaratibu huu wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mgombea urais wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan akiweka saini yake na kuthibitisha kwamba nimefika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi tarehe 9 Agosti mwaka 2025 akiambatana na mgombea mwenza wake. Lakini pia amesindikizwa na viongozi mbalimbali wakiwemo wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Namwona Mary Chatanda ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT, vilevile waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa pia anahudumu kama mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Mizengo Kayanza Peter Pinda, naye pia amemsindikiza mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Naibu katibu mkuu wa CCM Tanzania Bara John Mongella pia naye yupo ndani ya makao makuu ya INEC Dodoma kumsindikiza mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Pia vilevile nimemwona Faraja Asas ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ambaye aliteuliwa hivi karibuni sambamba na Namelock Sokoine, pia naye yupo ndani kuthibitisha kwamba tayari sasa wamekamilisha zoezi hilo muhimu kabisa kwa mchakato huu wa uchaguzi. Tuendelee kufuatilia kinachojiri kwa sasa, akizungumza Ramadhani Kailima ambaye ni mkurugenzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC.
Waheshimiwa mliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti Cha rais na makamu wa rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Huo ndio mwisho wa hafla yetu hii ya iliyopangwa kufanyika siku ya leo. Sasa nawaruhusu.
Akizungumza. Naam, hapo ni Dodoma, lakini kule Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kama unavyoona kwa sasa ni taratibu mbalimbali zikifuatwa mara baada ya mgombea wa CCM kukamilisha taratibu za kuchukua fomu za kuwania urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini picha za awali zile, mtazamaji, ni makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma. Wafuasi hao wakiwa wamejitokeza pale kumsubiri mgombea wao. Moja kwa moja basi tuelekee kwake Asher Thomas atujuze zaidi kinachojiri hapo. Asher, bila shaka unanisikia?
Asante Fredrick Nwaka. Mtazamaji, kama unavyoshuhudia na msikilizaji wa TBC Taifa, Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sasa ni mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi baada ya kuwa amechukua fomu ambayo pamoja na mambo mengine, jukumu lililopo sasa anapaswa kwenda kutafuta wadhamini wasiopungua 200 kwenye mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwenye hiyo mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sharti kwamba apate mikoa miwili kutoka upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Zanzibar, mikoa miwili. Na hivyo baada ya sasa kuwa amepata fomu ya uteuzi kule ndani, hapa sasa ameshuka, yuko yeye pamoja na mgombea mwenza wake, ambapo baada ya hapa watakuwa wanaelekea katika ofisi za Chama cha Mapinduzi makao makuu yake pale kwa maana ya White House, ndio imezoeleka hivyo hapa jijini Dodoma, na kinachosubiriwa ni lile begi ambalo alipewa la uteuzi, la zile fomu za uteuzi, na anafikishiwa sasa begi hilo, yeye na mgombea mwenza wake wanalionyesha kwa wanahabari hapa kuonesha utayari kwamba fomu zipo tayari, ikiwa ni inasomeka uchaguzi mkuu mwaka 2025, fomu za uteuzi wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, ambapo humo ndani kuna nyaraka zipo nyingi ndani yake, lakini kubwa ni pamoja nazo ni pamoja na zile fomu ambazo ndani yake kuna fomu namba 10 yenye nakala 4 kwa mgombea wa nafasi ya urais na nakala 4 kwa mgombea nafasi ya makamu wa rais, ambapo zitajazwa kuhusu maadili ya uchaguzi, ambapo zenyewe sasa zinajazwa mbele ya tume kwa tarehe iliyopangwa atakapokuwa anarejesha fomu hizo. Vilevile wagombea wanapaswa kuweka dhamana ya pesa taslim, ambapo wametimiza takwa hilo. Kadhalika ndani ya fomu hizo walizopewa, kwa maana ya kabrasha hilo lina fomu namba 8A yenye seti 4, ambapo kila seti ina nakala 10 ambayo sasa ni kwa ajili ya kutafuta wadhamini 200 kutoka kila mkoa kwa mikoa 10 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na picha za pamoja zinaendelea kupigwa hapo. Nimeeleza kwenye kipengele kimojawapo kwamba fomu namba 10 ambayo yenyewe ni kuhusu maadili ya uchaguzi, ambapo itakumbukwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mwezi wa 4 hivi mwishoni walitangaza wito wa kujazwa hizo fomu, na tukio hilo lilifanyika hapa hapa Dodoma na vyama vipatavyo 18 vilisaini fomu hiyo ya maadili. Na kimsingi kwenye kanuni hiyo ambayo inalazimisha kwamba vyama visaini fomu ya maadili ni kwamba inatoa wajibu kwa kila chama cha siasa, lakini serikali na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuwajibika kusaini kanuni hizo za maadili, ambapo chama cha siasa ambacho kitasaini kwa maana kitasaini fomu hizo za kanuni za maadili chenyewe kitazuiliwa kushiriki katika uchaguzi, ambapo sasa baada ya kuwa zimesainiwa maadili ama msisitizo wake unaelezwa kwamba kila mgombea kabla ya kuteuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi atathibitisha kuheshimu na kutekeleza kanuni hizi za maadili kwa kujaza na kusaini fomu namba 10, kama ambavyo nimeeleza kwamba ndani ya kabrasha hilo ndani yake ipo fomu hiyo ya namba 10 ambayo inahimiza kwamba kila mwanachama kabla ya kuja kurejesha hapa ahakikishe fomu hiyo amejaza na anaenda kula kiapo mbele ya jaji wa Mahakama Kuu hapa nchini Tanzania, Mahakama Kuu ya Tanzania. Na hivyo ikisainiwa sasa ndio itarejeshwa hapa katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa hayo maadili kwa vyama vya siasa na wagombea katika kuendesha shughuli za siasa wakati wa kampeni hadi kutangazwa kwa matokeo, ndio wajibu wenyewe wa maadili hayo. Unahimiza kwamba fomu zinazojazwa za maadili Kuzingatia taratibu na miiko ambayo imewekwa, ambapo sasa wajibu wa vyama vya siasa na wagombea katika maadili hayo yanayotakiwa kujazwa katika fomu zake, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni pamoja na kwamba watatakiwa kuheshimu na kufuata katiba ya nchi, sheria za uchaguzi, kanuni za uchaguzi, kanuni za maadili ya uchaguzi, pamoja na maelekezo ya tume, pamoja na sheria nyingine za nchi, ambapo itakuwa ni kwa kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi. Lakini vile vile itatakiwa kwa vyama hivi kupitia fomu hii ya maadili ambayo wanaijaza kuwaelimisha na kuwahamasisha pamoja na kuwasisitiza wanachama wao kuheshimu na kufuata sheria za uchaguzi, sheria nyingine za nchi, kanuni na taratibu zilizowekwa. Kadhalika vyama pamoja na wagombea wake watatakiwa kuhakikisha kuwa mkutano wa kampeni ambao wanaofanya pamoja na mikutano yote kwa ujumla wake katika ratiba ile ya kampeni ambayo tutahitaja, basi itakuwa inaratibiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na hivyo wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi katika ngazi zote kwa kutangaza hizo sera ambazo wanakuwa wamejiwekea kwenye uchaguzi, kwenye mchakato huo wa uchaguzi na kwenye ilani zao. Na hivyo sasa watapaswa kuwahimiza wananchi pamoja na wafuasi wao kuhakikisha wanafuata miiko hiyo iliyowekwa. Kadhalika watatakiwa kuhakikisha kuwa wanazingatia muda wa kuanza na kumalizika kwa kampeni, ambapo mikutano yote ya kampeni itatakiwa kufanyika kati ya saa 2 za asubuhi, kwa maana ya saa 2 kamili asubuhi na saa 12 kamili jioni bila kuathiri muda ulioelezwa, ambapo vyama vya siasa vile vile vinaweza kutumia vipaza sauti kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 2 za usiku kwa ajili ya kutoa matangazo ya mikutano itakayofuata. Na sasa msafara wa Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza wake Emmanuel John Nchimbi ambao ni yeye ni balozi kadhalika daktari, wanaanza safari sasa ya kuelekea katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM zilizopo katikati kabisa mwa jiji la Dodoma, ikiwa ni umbali wa takriban kilomita 17 15 fulani hivi kutokea hapa katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi mpaka katika ofisi za Chama cha Mapinduzi, ofisi za makao makuu, ambapo tuliarifiwa mapema kwamba pamoja na safari hiyo kuanza, lakini kutakuwa na kituo kidogo katika makutano ya barabara yaliyopo Chuo Kikuu cha Dodoma na ukumbi wa mikutano wa Chimwaga ambapo chini ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo watazungumza na wananchi kuwapungia mkono kidogo, halafu safari ianze kuelekea kule katika eneo sasa ambalo linasubiriwa, ambapo wao CCM watafanya mkutano wa hadhara kuwasalimia wananchi hawa wagombea wawili ambao wamechukua fomu za uteuzi katika ofisi hizi za Tume Huru ya Taifa.